Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Mmoja kati ya mchezo safi wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kuikutanisha miamba ya soka kutokea katika nchi ya Tanzania. Hapa tukienda kuongelea timu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya timu ya Mtibwa Sugar kutokea Morogoro. Fahamu kikosi cha Yanga kimeweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana dakika ya 72 ya kipindi cha pili kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Carlinhos Carmo Fernandes, ambapo mchezaji huyu aliweza kuingia kipindi cha pili. Vile vile tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga siku ya leo kilikuwa kikipambana baada ya kutoa sare dhidi ya Kagera Sugar. Siku ya leo walikuwa wanahitaji kupata ushindi ili waweze kuwaridhisha mashabiki wa Yanga, kwa sababu mashabiki wa Yanga wamechoka na sare tatu mfululizo za kikosi hiko. Sasa unavyoambiwa siku ya leo Yanga wameweza kushinda kupitia kwa mchezaji wa Angola anayefahamika kwa jina la Carlinhos Carmo Fernandes, ambapo tulishuhudia mwalimu anayefahamika kwa jina la Cedric Kaze aliweza kumtoa mchezaji anayefahamika kwa jina la Deus Kaseke na nafasi yake ikachukuliwa na Faidi Musa Maliki katika kipindi cha pili. Na tumshuhudia aliweza kumtoa Michael Sarpong na kuingia Fiston Razak, na sababu hizo zikaweza kumsaidia mwalimu huyu kupata matokeo dhidi ya Mtibwa Sugar. Na huu unakuwa ni ushindi wa pili kwa Yanga baada ya kukutana na Mtibwa katika mzunguko huu. Tulishuhudia mzunguko wa kwanza Mtibwa aliweza kufungwa Jamhuri, na sasa siku ya leo Mtibwa Sugar ameweza kufungwa Dar es Salaam. Lakini kwa upande mwingine tunashuhudia kikosi cha Yanga ama timu ya wananchi baada ya kushinda mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, sasa wamekuwa na alama 49 wakiwa wamecheza michezo 21. Katika michezo 21 Yanga waliocheza, basi wameweza kusare michezo 7 na kushinda michezo 14, na sasa tunaona kikosi hiko kimeweza kufikisha alama 49, huku Simba Sports Club wao wana pointi 42 wakiwa wanakamata nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 18, basi wameweza kushinda michezo 15, wamesare michezo mitatu na kupoteza michezo miwili. Siku ya leo kikosi cha Yanga basi golini alikuwa ni golikipa namba 2 Farush Kalo, ambapo golikipa huyu siku ya leo ameweza kuonyesha kiwango safi. Namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Yasin Mustafa, namba 4 ni team captain Lamine Moro, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, huku 6 akicheza Mukoko, 7 Tuisila, 8 Faisali, 9 Marco Sarpong, 10 Deus Kaseke na 11 Ditram Nchimbi, ambapo tuliona sabu kulikuwa golikipa namba 1 Metacha Mnata, fullback namba 3 Adeyum Saleh, Makapu Zawadi Mauya, Fiston Faridi Musa Maliki na Carlinhos Carmo Fernandes, ambapo tuliweza kushuhudia Carlinhos baada ya kuingia sabu basi akaweza kuisaidia Yanga kupata bao la ushindi, bao ambalo linafanya Yanga kukaa kileleni wakiwa na alama 49, na ndiyo timu pekee ambayo mpaka sasa hivi tunaoongea wameweza kucheza michezo 21 na hawajapoteza mchezo hata mmoja. Sasa mchezo wa Yanga unaofuatia basi watalazimika kusafiri kutoka katika mkoa wa Dar es Salaam na kuwafuata Coastal Union ya Tanga katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Tuambie kwa upande wako siku ya leo umemkubali nani katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar? Ni mchezaji gani ambaye amekukosha? Tuambie. Bye bye.